Mtazamaji wa ITV, habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha usafiri wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali. Lakini leo kubwa zaidi nimeona tuangazie tairi. Unajua kuna umuhimu wa kulijua gari lako. Mhandisi Michael Kiando ambaye nimekuwa nikifanya naye vipindi amekuwa mara nyingi akizungumzia swala hili la kufahamu gari lako, kulijua. Lakini miongoni mwa mambo ambayo unastahili kuyafahamu ni viatu vyake, na viatu vya magari ni matairi. Sasa tairi la gari yako unalijua? Unafahamu matairi yako hayo muda wake umetengenezwa mwaka gani? Je, inastahili kutumika hapa Tanzania ama kwa nchi zingine za Ulaya zenye baridi na mabarafu? Wewe unalifahamu tairi lako? Hebu jiulize tu hapo ulipo, unalijua tairi lako? Upana wake? Maana kuna magari mengine unakuta tairi la kushoto na kulia upana tofauti, nyuma upana tofauti. Wewe unafahamu hiyo kitu? Au umeokoteza tu matairi umenunua kwa maana kuna yale matairi used umenunua huku, umeenda pale umenunua, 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 nataka tairi lenye kashata nyingi kubwa. Sasa hayo yote na mengine mengi kuna haja ya kuyafahamu. Mtaalamu Michael Kiando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia matairi, namna ya kuweza kulitambua tairi lako, ubora wake, umuhimu wa tairi katika chombo cha usafiri, tunalisomaje lile tairi na pengine lina muda wa kuexpire ama la. Lakini sasa kabla ya yote, twende nikaongee na madereva, nikamuulize dereva, je, unafahamu tairi lako? Kuna wale madereva ambao wapo, hebu msikie huyu, yeye kwa namna gani analifahamu tairi lake na yupo kazini kabisa.
Naitwa Peter.
Peter, wewe ni dereva, umeendesha magari yako kwa muda gani?
Mimi na muda kama miezi 8 sasa hivi.
Kwa hiyo wewe ni mgeni katika masuala ya kusafirisha na mizigo.
Yeah. Ndio.
Ila abiria ushawahi kubeba? Kwa maana yani wale wa kusafirisha abiria.
Ah, bado. Hapana, bado.
Hoja uje kuendesha basi kwenda.
Bado sijaendesha basi.
Kwa gari lako unalifahamu vizuri.
Ndio.
Gari lako imetoka.
Gari yangu imetoka na dogo.
Lakini gari hapo hapa fahamu vizuri na namna ya kuendesha.
Ah, naifahamu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, tuangalie hapa chini hapa. Kwenye hii tairi. Hii tairi hii brother, naomba unisaidie. Unaweza kuniambia mwaka gani imetengenezwa hii tairi na ina expire lini pengine?
Da! Hilo swali litakuwa gumu kidogo sababu sijafuatilia kwamba imetengenezwa lini na muda gani ita expire.
Haujafuatilia, lakini tunaweza kushuka chini hapa tukashuchumaa kidogo hapa. Hem, tuambie. Kuna namba namba naziona hapa. Basi niambie hata upana wa hii tairi hii. Upana wake ukoje pengine? Hebu nisaidie.
Upana wa tairi
Kusoma wapi imetengenezwa mwaka gani na wapi? Na nchi gani pengine imetengeneza na wana wapi?
hii ni China.
Wapi nionyeshe?
Hapo kwa mfano kama hapo unaona ehe.
Hapo imeandikwa China.
Sawa. Ah, lakini pia
Upana.
size
Bwana kama una haionekani.
bwana kaka umeshtukiza kidogo hapo. Unajua haya mambo ya kujiandaa bwana.
Sawa, kuna tairi za aina ngapi?
Tairi zipo za aina nyingi.
Okay. Sawa, naomba nikuulize hivi, labda nibadilishe swali. Matairi haya yanatumika katika mazingira gani? Kuna matairi yanayotumika katika mazingira gani na mazingira gani? Yaani mtu saidie, ama tairi yenyewe ni tairi lolote, mvua, jua, nini, baridi, joto, tairi halinaga shida yenyewe. Ama kuna matairi ambayo yanatumika katika mazingira yenye hali fulani.
Hapana, tairi popote mimi nadhani unaweza ukatembelea. Iwe wakati wa jua, iwe wakati wa mvua, popote unaweza ukatembelea.
Wakati wa baridi, barafu.
Popote pale. Inategemea tu na uimara wa tairi.
Kelvin Bernard.
Kevin Bernard, tuambie ndugu yangu. Tairi, ukitaka kujua hili tairi ni zima ama sio zima unajuaje?
Kwanza kitu cha kwanza huwa tunaanza na first, huwa tunaikagua kwa kuiangalia na mikono, kwa kuipapasa tairi, aidha imevimba ama haijavimba. Second, kama unataka kujua tairi ni zaidi ni mbovu zaidi, huwa kuna mashine hii hapo. Unapozungusha tairi inakuwa inakuonyesha kama aidha ina mawimbi ama haina mawimbi. Kwa hiyo pale unapata kujua kama tairi ni mbovu ama ni nzima. Ika size ni hii hapa, ambao wanaanza kuandika ni 225 stock 60 kwa 17. Kwa hiyo maana hii tairi ukiiona inafungwa kwenye limu ya Harrier. Sawa. Kwa hiyo
Ni size inasemaje, yani namba zinamaanishaje?
hizi namba zinamaanisha ni ukubwa wa tairi, upana na urefu.
Yaani nionyeshe upana uko wapi, ukubwa uko wapi, urefu uko wapi?
Huu hapa, huu ndio upana wetu wa tairi.
Ngapi inasema hapa?
Hii inasema stock 60. Hii hapa ndio urefu wa tairi, inaonyesha kwamba ni 225. Sawa. Na size yake ya tairi ya ukubwa wa size ni size 17.
Size 17.
Yeah.
Umuhimu wa kugundua hii tairi ni kuna umuhimu gani kugundua size ya tairi?
Umuhimu lazima ugundue kwa sababu mara nyingi rimu zinavyokuja zinakuja na size ya tairi ambayo unatakiwa ufunge kwenye gari. Kwa maana kuna rimu zingine ni size 15, ukafunga size 14 haiwezi kuingia. Kwa hiyo ni lazima ufunge size 15 ile ile.
Niko naye mhandisi Michael Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Mhandisi, umeweza kushuhudia na watazamaji wetu wameangalia hapo, kuna mwenyewe anakuambia kabisa kwa kweli sifahamu hili swali ni gumu kabisa. Wengine wanajaribu kujibu lakini katika namna ambayo wana kama wana sita sita hivi. Lakini hapa lengo tuweze kuelimishana, tuambie mambo gani ya msingi ya kuzingatia kwenye tairi, lakini kabla ya yote kuna umuhimu kiasi gani kwenye kujua gari lako hasa kwenye upande wa matairi?
Kiujumla gari kulifahamu hasa kama unaliendesha ni kwa sababu ndio yaani tuseme ndio miguu yako kama unavyosema, ambayo inakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwenye biashara, kwenye mambo ya dharura na nini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua vitu vya msingi, sio kulijua wanasema kiundani, hapana, lakini kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa ujue ili kusudi uweze kulihudumia na likuhudumie. Unaona? Sasa kwenye upande wa tairi ni kwamba tairi pamoja na kwamba linakuendesha, lakini ni moja ya component ambayo inahusika na usalama wa gari, kwa sababu kama tairi litapata hitilafu, kuna hitilafu zingine ambazo zinapelekea tairi kupasuka kabisa, na mbaya zaidi inapopasuka labda wakati uko kwenye mwendo kasi mkubwa, labda kuanzia 50 kwenda juu, inaweza ikahatarisha maisha ya kwako, abiria au na chombo chako. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sasa watu wakafahamu zile basics kwamba hivi tairi hili labda limetengenezwa lini. Maandishi sisi tunasema maandishi anasema miaka 4 tairi linakaa toka lilivyotengenezwa, sio toka lilivyowekwa kwenye gari, hapana, toka lilivyotengenezwa. Au kuna miaka ambayo wakati mwingine mtengenezaji anaweza akasema tairi hili mimi kama halijaisha inaweza ikakata miaka 5, 6. Kuna wengine wanadiriki kusema matairi yao yanakwenda mpaka miaka 8. Unaona? Lakini ni mtengenezaji wa matairi hayo. Kwa hiyo yako matairi aina tofauti tofauti. Kwa hiyo unatakiwa sasa wewe ujue kwamba tairi langu hili kweli linaisha baada ya miaka mingapi, na huu ni mwaka wangapi toka litengenezwe.
Haijalishi kashata zinaonekana ziko vizuri.
Haijalishi kwa sababu katika ni sio kigezo.
Bwana mhandisi, kweli kabisa, kwa kashata sio kigezo.
Kigezo ni umri, kwa sababu kama utakumbuka tuliwahi kufanya vipindi vya matairi tukazungumza mambo mawili makubwa, kwamba kuna namna kulitunza tairi linapokuwa kwenye gari na linatembea, na kuna namna kulitunza tairi linapokuwa liko store, umeliweka store.
Kuna utunzaji wake
Kuna utunzaji wake maalum ambao ni wa kitaalamu. Sasa bahati mbaya hatutunzi hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta tairi lina kashata nzuri kabisa, zipo zimesimama wanasema, lakini kumbe tairi hilo halikutunzwa vizuri mpaka linakuwa mfungo. Unaweza kukuta tairi liko kwenye nailoni kabisa jipya, lakini lishaharibika, lime expire kwa sababu ile raba wanasema ina decay, inaisha kulingana na muda na matunzo na vitu kama hivyo, na haitakiwi likae maeneo fulani.
ilishaharibika.
Kwa mfano liwakiwe sana na jua, unaona kuna joto ambalo ni maximum, inatakiwa labda kwenye nyuzi joto 25. Sasa wakati mwingine tunaanika matairi hapa, miaka inaenda miaka inaenda, unashangaa tairi ile kweli na kashata, lakini tairi limesha kwisha.
Kwa hiyo mtaalam, kabla hujaendelea mbele zaidi, tuna sehemu nyingi tunaona wanauza matairi mengine yameshatumika, wanayaanika barabarani hivi, imekuwa ikianikwa yale matairi. Ninyi wataalamu mnasema yale hayastahili, yaani wanayaharibu,
Yaani maana yake ni kwamba tairi unaponunua, mimi nashauri usinunue tairi ambalo liko juani, kwa sababu hata wanaotunza inatakiwa wawe wanatunza matairi kweli kweli, watunze kwa mujibu wa utaratibu wa utunzaji wa matairi. Vinginevyo yaani unajikuta unatunza tairi ambalo sio la kufanyia kazi iliyokusudiwa. Yaani mtu anaweza kaja kanunua tairi kwako akaendesha gari, baada ya muda mfupi, siku chache, miezi michache, tairi lile likawa limepasuka au limevimba. Kuna matairi unakuta umefunga lakini yamevimba. Unajua yana nundu nundu, ataeza nundu na vitu kama hivyo.
ni kama nundu hivi.
Au mengine utakuta tayari ameanza kuleta cracks ndogo ndogo sana, mikato mikato hivi. Yaani matairi ambayo labda alitunzwa vibaya, unaona, au una matairi mengine hata gari kwa mfano umelipaki muda mrefu sana, imekaa miezi 6, ile tairi limebeba uzito. Unajua tairi kazi pamoja na kuendesha gari, lakini kazi yake nyingine kubwa ni kubeba ule uzito wa gari, sababu yenyewe ndio iko chini kwenye contact na ground. Kwa hiyo yenyewe ndio inabeba uzito. Kwa hiyo inatakiwa liwe salama. Sasa utakuta umelipaki gari lako hapo miezi mingi imepita na tairi limebeba uzito kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo zile stress zinahamia kwenye tairi, tairi linapata udhaifu katika maeneo fulani. Kwa hiyo inaweza likavimba au likatengeneza mikato mikato ambayo Inakuwa ni rahisi hata kupasuka maeneo hayo. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu mfano hiyo ya kujua limetengenezwa lini ni jambo la msingi sana. Na kuna vitu vingine hata kujua kwamba tairi hili au unanunua au liko kwenye gari, je, limepitishwa na shirika la viwango vya matairi ambavyo tunaita DOT. DOT ni kwa kirefu ni Transport, ni Department of Transport ambayo wamekasimiwa mamlaka ya kupitisha viwango vya matairi duniani ambao ni wa Marekani, wanaitwa department hiyo ya Marekani. Ni kama wizara, kama kwetu hapa tunasema wizara labda ya uchukuzi, hiyo ndio inakasimiwa kusimamia matairi. Sasa wale wanapiga chapa yao wanaandika DOT. Ni kama unavyoona labda kwenye mafuta ya breki unasema dot 3, dot 4, dot 5, si ndio? Ile dot ni hiyo DOT, ambao hali kadhalika na wao wale hii mafuta nao wamekasimiwa hiyo kusimamia. Unajua duniani hapa lazima mfike mahali fulani mkubaliane, mnakubaliana kwamba huyu atasimamia hiki, huyu atasimamia, na lazima mumfuate kwa sababu ndo standards zenyewe. Kwa hiyo wale DOT ndo wanathibitisha matairi kama liko sawa. Sasa unaponunua ni lazima uone DOT kwamba DOT hii hapa mwaka fulani, unaona hii hapa. Sasa kuna vitu ambavyo vinakuja vingine kwamba lazima uone vile vile kwamba tairi hili limetengenezwa ni unajua ni la winter au ni la summer.
Ni la baridi ama ni la joto?
Sawa, ni kipindi cha baridi, kipindi cha joto, unaona.
Ama kipindi cha joto?
Kwetu kipindi cha winter tunahitaji, hatuiti baridi, tunaita masika. Au masika tunasema nini? Hapana. Tunahitaji kipindi cha baridi.
Sema kipindi cha baridi kwa maana
Ni kipindi cha baridi, si ndio? Yani sasa masika ni mvua, lakini baridi ni kama hii miezi ya sita, lakini kule kwa wenzetu kule ikiwa ni baridi, ni baridi kweli.
ya barafu
Ni barafu inakwenda mpaka labda nyuzi joto minus 25, 20. Kuna matairi yake ambayo yanakwenda barabarani. Lakini vile vile kuna matairi ya kipindi cha kiangazi. Unaona? Kwa hiyo ni tofauti. Sasa bahati mbaya haya matairi ambayo yametumika, unasema matairi mtumba, wakati mwingine tunaleta matairi hata yale ya kipindi cha baridi
yanakuja, unakuta yanakuja na magari.
yanakuja na magari au na magari
Saa nyingine unakuta yanakuja yenyewe ama na magari. Na ukinunua mtu unaendesha tu, haubadilishi.
yani unanunua gari lako unaona kwa sababu lina kashata nzuri na nini na liko barabarani unaenda nalo, lakini tairi lile ni la baridi. Sasa unajua unapokuwa na tairi la baridi, maana tairi lile linaweza lisihimili joto. Unajua tairi wakati linatembea barabarani linatengeneza joto kubwa sana kwa sababu ya ile msuguano wa barabara na hilo tairi, lakini vile vile hata ile hewa iliyokuwa kule ndani, kwa sababu zile ni air molecules tunasema, zinatembea kule ndani zinasuguana, kwa hiyo zinapata joto sana. Ndio maana sasa kuna wakati unaweza ukaweka ukapima hewa iliyokuwa ndani ukakuta iko chini, lakini baada ya kuendesha ukashangaa ile hewa imeongezeka.
Inaongezeka.
Unaona ni kwa sababu gani? Kwa sababu imetanuka kule ndani. Sasa unapokuwa umenunua gari lazima uchunguze matairi yale. Kwanza mwaka wa kutengenezwa. Pili, je, ni ya kiangazi? Kwa sababu kwetu sisi hatuendeshei matairi ya winter. Unaona, tunaendesha matairi ya kiangazi sababu winter yetu sisi haifiki mahala ambapo lile tairi lile, yani ile winter haifiki, joto linakuwa
Yaani baridi letu huku sisi haliwi lile kama la Ulaya huko wenzetu.
la wenzetu kule kaskazini huko, unaona,
Wao baridi lao linaenda mpaka na barafu na nini.
na barafu na nini ni kawaida na wakati hata baridi nayo, kwa mfano Dar es Salaam ikishuka sana iko 27 nyuzi joto, ikishuka sana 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 26.
Sisi kipindi cha kiangazi ni kawaida tu huku.
Labda maeneo ya kwetu kule Makete nasikia juzi ndio imefika nyuzi joto 7 Makete kule, lakini bado nyuzi haiathiri sana kwa sababu kwanza ni ya muda mfupi sana, labda mwezi wa 6 kuingia wa 7, unaona.
Lakini haiathiri sana baridi yake hiyo haiathiri.
Sasa tofauti na wenzetu ambao wanakwenda labda miezi mingi, unajua karibu nusu mwaka hiyo wanakuwa katika na barabarani kunakuwa kuna barafu.
Kipindi chote karibu kipindi chote cha mwaka wanakuwa katika kiwango cha hali ya baridi. Barafu.
Sometimes barafu ile inakwenda mpaka mita 1, 2.5 kutoka kwenye barabara mpaka juu.
Chini.
Yaani inakuwa ni barabara, yaani ni barafu barabarani. Kwa hiyo mpaka kuna magari ambayo yanabidi yaingilie kati barabarani kuja kuzoa.
Kwenda kutoa.
Mimi ndo nataja hivyo, nimetaja ya kwanza pili.
Endelea, endelea, si ndio? Endelea kumalizia.
Sawa. Kwa hiyo unatakiwa ujue sasa hiyo kwamba ni tairi la winter au la kiangazi. Sisi huku tunashauriwa tutumie matairi ya kiangazi kama nilivyosema kwamba muda wetu mrefu sana katika mwaka ni kiangazi. Kwa hiyo hata wanaonunua matairi kwa ajili ya biashara wanatakiwa vitu wavijue, wazingatie kwamba tunakwenda Tanzania kuuza matairi haya, tutawauzia ndugu zetu.
ambao wana yaani muda mwingi wa ni joto.
Mazingira ya joto, sio baridi kali ile ya barafu.
Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kununua tairi la baridi inawezekana ikafika joto fulani tairi lile likaathirika na ile joto. Haliwezi kuhimili joto kubwa hilo tairi, maana yake yenyewe linahimili joto la chini sana.
Linaathirikaje tairi hili?
Linaathirika kwa sababu kama nilivyosema tairi linasuguana na barabara. Linaposuguana na barabara inatengeneza joto. Unaona? Alafu na vile vile kule ndani kule zile hewa ambazo ziko kule ndani nazo zinapata joto, zinatanuka. Sasa kama tairi lile haliwezi kuhimili joto kubwa la nyuzi joto labda 20, 25 mpaka 30, obvious inaweza ikapata tatizo la kuvimba, unaona, au la kuchanika, kutengeneza crack, lakini hata la kupasuka vile vile. Kwa hiyo tunashauri kwamba watu wawe makini sana, hasa wanaonunua matairi yale ambayo ni ya mitumba na wanaonunua. Sasa sisi watumiaji inatakiwa tuwe makini.
Utajuaje tairi hili limetoka katika nchi yenye barafu, baridi kali huko, na sisi hili hatustahili kutumia?
Na
Kwa maana kwa kujua ni nchi tu, ama kuna namna ambayo pale unaweza ukaona?
hapana, hatujui kwa nchi tu, kuna alama ambayo inaonekana, ndio hiyo alama ambayo utaiona kwamba hii ni tairi la winter. Unaona, hili ni la winter. Na vile vile matairi ya winter ukitaka kuyaona vizuri, kashata zake ni kubwa. Unaweza tairi dogo la kawaida lakini na kashata kubwa. Unaweza ukatamani kwamba si hili tairi nitatumia muda mrefu kwa sababu la kashata. Lakini kumbe zile kashata zinakuwa kubwa kwa sababu moja kubwa ni kwamba kama ulivyosema wenzetu wanakuwa wana barafu nyingi sana barabarani. Sasa unavyozikanyaga zile barafu ni kama matope, kwa hiyo lazima yatoke kwenye, yani ikanyage yasijae kwenye tairi, badala yake yaingie kwenye kashata alafu yatoke. Kwa hiyo lazima utengeneze kashata kubwa ili kusudi yaweze kupita mle ndani, kama vile unavyokuwa na matope na umevaa kiatu ambacho kina kashata kubwa, utakuta anatoka huko nyuma kama hiyo.
Naweza kupita. Kuna swala hili lipo, matairi yako yale ambayo yanatumia waya na yale ambayo hayatumii waya.
Aha.
Yako yale ambayo hayatumii
Tunasema tunatumia cotton kama kamba.
kama kamba yale. Alafu kuna mengine yanatumia bladder, mengine bladder hamna, ni tubeless.
Tunasema ni tubeless na nyingine yana tube.
Yana tube ya makisema unasema ni bladder ni kitu gani kile? Anashazoea.
Tunaita ni tube, ndio maana nasema tubeless, maana yake haina tube.
Ni tube. Hivi bladder ni nini? Bladder au ni bladder?
Bleda tunaita bleda au blada, lakini ni sana sana tulikuwa tunatumia sana kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Sasa sijajua, of course ni kile kile, lakini sisi tunasema ni tube.
Maana ni kile kile.
Cotton ni kitambaa, hakitanuki, hakiathiriki sana na joto, lakini waya waya unaathirika sana na joto. Na kwa kweli kazi ya ule waya au cotton ni kufanya tairi liwe na nguvu. Unajua ile ni mpira, eh? Sasa ukiweka kamba, ukiweka ile waya inakuwa strong. Yaani ni kama kuimarisha. Unaona? Na unapoimarisha maana yake tairi inaweza ikashika vizuri. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba kama nilivyosema tairi linapata joto. Kwa hiyo zile waya zinaathirika sana na joto kuliko nyuzi nyuzi zile ambazo tunasema ni pamba zile cotton.
Kuliko zile nyuzi nyuzi.
Kwa hiyo matairi makubwa ambayo yanatengeneza joto kubwa sana yanatumia sana nini? Yanatumia sana hizo cotton. Kwa hiyo ni hali tu kusema kwamba tuimarishe, lakini tunaimarisha vipi? Mwanzoni walikuwa wanaweka zile waya, lakini baadaye akagundua kwamba zile waya zinaathirika kwa sababu zikipata joto zile zinajiachia kwenye ile njia, kwa hiyo zinakuwa zinapwaya kule ndani, zina mpaka zitokeza nje, unaona.
Zinatokeza, kuna nyingine hadi unaona zinatokeza nje.
Lakini cotton haiathiriki sana na joto, kwa hiyo inakuwa yenyewe iko reliable zaidi kuliko
Haya, tubeless ama sio tubeless?
zile nyuzi. Sasa tubeless na ama sio tubeless ni aina ya matairi tu. Tunaposema tube maana yake ni kwamba ndani ya ule mpira wa nje, ndani kuna mpira mwingine ambao ni laini ambao ndo unakusanya ile hewa unazuia kule ndani. Unaona? Sasa dunia imeenda mbali zaidi. Imeenda mbali, wamekuja sana tubeless ambayo sasa imekuwa ni kawaida sasa. Hasa kwenye magari ya passengers, tunaita passenger, magari madogo madogo. Ina uzuri wake ile tubeless. Ina uzuri wake. Uzuri wake ni kwamba unapokuwa umepata pancha, labda msumari umechoma msumari na nini, haiwezi ile hewa ikatoka yote kwa jumla. Sio, umenielewa? Yaani
Nakuelewa. Kwa hiyo maana msumari unakuwa sehemu ya kuziba.
inakuwa ni sehemu kama vile imeziba.
Kuziba. Lakini ikiwa kuna tube ndani,
Kwa hiyo itabaki pale. Yani mara moja tu umekaa hapo.
hapo hapo umeishia. Safari huwezi kumalizia.
Kwa hiyo ni advantage moja kubwa sana. Sasa shida inakujaje? Shida inakuja kwamba wakati unakuja kufanya matengenezo ya kuziba pancha, si ndio? Kuna utaalamu tofauti wa uzibaji pancha wa tubeless na ile, kwa sababu kwenye tubeless tunaziba lile tairi lenyewe, lakini kwenye tubeless tunakwenda kuziba nini?
Tunakwenda kuziba ile tube ya ndani. Kwa kuna utaalamu tofauti. Na kitu kimoja ambacho kinakosewa zaidi ambacho nakiona ni kwamba sio vizuri sasa, sio vizuri haya matairi ambayo ni tubeless ukaenda ukayavua kwa kutumia, yani kama vile unapovua lile lenye tube. Si umeelewa? Kuna maana unajua kuna uvuaji wa matairi mtaani waga tunaona kwa kweli. Wanatumia nguvu mno. Yaani tairi linabondwa, linaingizwa zile liver zile, linabondwa, linabondwa, tena linabondwa kule kwenye shanga. Kwenye shanga ni kule kwenye hawatumii mashine maalum.
Hawatumii mashine maalum ya kuvulia matairi.
Sasa matairi yale ambayo ni tubeless kwa kweli inatakiwa kutumia mashine maalum. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kwenye shanga ambako ndio naenda kukamata kwenye rimu, si ndio? Inatakiwa isiathirike, kwa sababu ikiathirika, ikiwa imeathirika ikawa weak maeneo yale, uwezekano wa hewa kupenya ni rahisi zaidi.
Ni rahisi zaidi.
Na ndio maana sasa watu wengi sana ambao wanatumia matairi hayo tubeless, si ndio? Wanakwenda baada ya muda wanashangaa tena tairi linatakiwa uweke tube. Nini linapenyesha hewa? Hajui kwa nini. Ni kwa sababu akishapata labda pancha anakwenda kutengeneza kwa mtu ambaye anatumia methods au mtindo ule ule, piga nundu, sasa kumbe anaathiri zile shanga.
Anapiga nondo pale na athiri zile. Naam, haya.
Kwa hiyo ni vizuri wakaangalia hilo.
Na mtazamaji wa ITV, kipindi hewani ni usafiri wako, na kubwa zaidi tunazungumzia matairi, namna ya kuweza kuyatambua matairi, lakini umuhimu wa kutambua. Tukiendelea kwenye swala zima la umetoka kuelezea shata, umeelezea namna ambavyo inatakiwa umuhimu wake kwenye swala la size ya tairi, kuna umuhimu kiasi gani kujua size?
Ndio. Sawa, unajua ukiangalia matairi, kuna magari, baadhi ya magari yamefunga matairi ambayo sio size yake.
Na pengine unakuta mbele size hii, nyuma size hii.
Inayo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tairi lina size yake. Kila gari ina size maalum ya tairi fulani kufunga kwenye gari. Kwa lazima ujue kwamba gari langu lina size gani. Na kuna matairi ya aina mbili katika size. Kuna matairi ambayo tunaita mtaani sport. Jamaa kafunga tairi sport, yani pana. Kuna matairi mengine ni la kawaida jembamba. Unaona? Sasa katika hivi vitu hivi vyote hivi, sasa hivi magari ya kisasa utakuta wamekuandikia hata size hizo mbili. Kwamba ukitaka kufunga pana, funga hii. Ukitaka kufunga jembamba, funga hii. Unaona? Ni kwa nini? Ni kwa sababu tairi jembamba tunasema lenyewe linaweza likapita maeneo mbalimbali, hata off road tairi jembamba ni vizuri zaidi. Lakini likiwa pana lenyewe linaweza likawa liko la mjini zaidi, kwa sababu lile tunataka, yani unapotaka gari lako liwe stable lazima tairi liwe pana. Lakini huwezi ukawa unakwenda off road ukawa na tairi jembamba. Unaona? Kwa hiyo kimadhumuni, kama unataka kwenda kufanya kazi nje, basi kuna size. Na labda niwaambie tu watazamaji, sometimes unakuwa huwezi kujua tairi hilo gari lako lina size gani, si ndio? Ndio maana
Na pengine umekuta matairi hamna kabisa, kuna rimu tu zipo pale. Unataka kujua gari yako ina tairi zinahitajika za namna gani, unajuaje? Au hamna namna unaweza kufahamu?
Kuna namna nzuri tu watengenezaji wamekuwekea hiyo maandishi yapo kwenye nini, ukifungua mlango ule wa dereva kwenye frame ule mlango, labda hapo unapoingia labda upande wa frame ya kushoto, wameandika pale kwamba tairi gari hili tairi lake ni size 1 2 3, wamekuandikia pale.
Unafahamu vipi?
Kwa hiyo kazi yako sasa wewe ni kujua kusoma ile kwamba hii ina maana gani, hii ina maana gani. Kwa hiyo unapoenda kununua tairi unaenda kununua kulingana na zile standards zilizokuwa pale. Lakini sio hivyo tu, lazima ujue na vile vile na kiwango cha hewa cha kujaza kwenye tairi lako. Ni muhimu, ni muhimu sana. Naweza nikazungumza labda hiyo ni point ya mwisho, lakini sio kwa umuhimu. Ni point ya mwisho lakini ndio yenye muhimu ambayo nafikiri kila wiki mtu ana exercise kwenda kujaza upepo. Sasa bahati mbaya unajaza upepo huko ukisubiri mjazaji upepo ndo akujazie. Na wala wewe hujui amejaza kiasi gani na kwa nini kajaza kiasi hicho.
Akiujaza alafu anakandamiza tairi lile, analigonga gonga lile, anasema limejaa hili.
Unaona anaigonga gonga. Of course wakati ukizoea sana tairi lako ambalo limejaa, inaweza ikawa ni kipimo kizuri tu kama huna gauge. Ile gauge ile ndio inakuonyesha bwana tairi lako limeshapata hewa ya kutosha, si ndio? Wewe unagonga gonga kwa ajili ya ku experience kwamba iko vipi. Ukiona iko tofauti, maana kujaza zaidi hewa ni kosa na kupunguza leo ni kosa.
Punguza zaidi.
Unataka ujaze kiwango kile kile. Unaona? Sasa mtengenezaji anakuwekea hicho kitu kwenye tairi, anaweka kwamba tairi hili jaza kiasi fulani. Kuna standard ya kawaida, lakini kuna wengine wanakwenda mbali zaidi, sana sana magari ya Ulaya. Wanakuambia ukiwa na watu umebeba, kwa mfano gari dogo, umebeba watu labda watatu nyuma na kamzigo kako fulani, basi jaza kiasi fulani nyuma. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe una negotiate kwamba hivi na mzigo nijaze kiasi fulani, sina mzigo nijaze kiasi fulani. Na hiyo unapojaza na vibaya inaathiri sana ulaji wa matairi. Yaani matairi yanakwisha vibaya. Nafikiri tutakuja kukumbushana vizuri namna matairi yanavyokwisha pale ambapo unakuwa umejaza vibaya, aidha umejaza zaidi au umejaza chini ya kiwango na vitu kama hivyo.
Haya, nikushukuru sana.
Yeah. Karibu sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa ITV, tamata kipindi cha usafiri wako ambapo umeweza kupata fursa kuweza kupata elimu kuhusiana na umuhimu wa kujua tairi lako. Umuhimu mkubwa sana, kwa sababu usipozingatia hayo utaweka matairi ambayo hayana ubora na yatakuletea shida baadaye, inaweza kusababisha ajali ambayo ungeweza kuiepuka. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya mpiga picha wangu Daudi Pangaya pamoja na mhariri wangu Frank Nyamase, tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.